Njoo tuende site, ndugu wateja, njoo tuende site. Leo nimefika kwenye nyumba mimi mwenyewe Dalali Mlanzi, nimefika kwenye nyumba hii. Nyumba ipo Vikindu Vianzi Chang'ombe. Nyumba yetu kama unavyoiona yapo inauzwa shilingi milioni 19. Ipo Vikindu Vianzi Chang'ombe. Nyumba ipo kwenye mtaa mzuri kabisa. Nyumba ina viwanja viwili. Kiwanja chake kingine ni kiapa, ni kikubwa kabisa. Makalo ya choo yapo tayari. Nyumba ni kubwa kwa thamani ya shilingi milioni 19. Ipo Vikindu Vianzi Chang'ombe. Bomba la maji ili hapo nje kama unavyoiona, maji yapo. Nyumba yetu yapo, ipo kwenye mtaa mzuri kabisa kama unavyoona mtaa wake wapo. Nyumba yapo, nyumba kali kabisa, ipo kwenye mazingira mazuri. Nyumba ni kali kabisa kwa thamani ya shilingi milioni 19, ipo kwenye mtaa mzuri. Nyumba bati zake za halafu kama unavyoziona, bati hazipauki, bati za bei. Mwenyewe ana shida, anauza shilingi milioni 19. Ipo mazingira mazuri kabisa. Nyumba yetu ni pale, kwa mazingira mazuri kabisa. Na huu ni barabara kubwa ya mtaa. Nyumba yapo na umeme kama unavyoona, mazingira mazuri kabisa, umeme upo, majirani wamejenga vizuri kama unavyoona mtaa kabisa wa kishua, umeme uwapo, nguzo umeme yapo, haina haja ya nguzo, unashushia tu bracket. Na nyumba yetu ni hapo unaiona mbele, mtaa wake una umeme, nyumba ina maji, nyumba ni kali kabisa kwa thamani ya shilingi milioni 19. Hii nyumba mwenyewe alijenga kwa ajili ya kuishi yeye mwenyewe, kama unavyoona kokoto hizi hapo ndio kashindilia ndani kwa ajili ya kupiga zege alafu floor. Utaziona ndani, tunaingia. Nyumba inauzwa shilingi milioni 19 ya Kitanzania. Nafasi kubwa ya kutosha. Nyumba na nafasi kubwa, yote ni nafasi yake yapo. Kwenye miti iliyopandwa hiyo, miti kivuli. Na nyumba yetu ni yapo kwa thamani ya shilingi milioni 19 ya Kitanzania. Umeme, nguzo ni yapo mbele unayoiona, nguzo ya umeme, mtaa wake mzuri kabisa, nyumba na maji, nyumba ni kali. Ngoja tuingie ndani utufuatilie. Nyumba yetu ina vyumba vitatu, ina sitting room, ina dining room, ina jiko, ina store, ina sehemu ya kusomea watoto. Nyumba ni kali kabisa. Nyumba imejengwa zamani ya kisasa, bati zake za halafu hazipauki, hata jua lipige vipi, bati hazipauki, bati za bei. Wewe tuingie ndani mtufuatilie ndugu wateja. Ndugu wateja, naingia ndani. Hii ni sebule kubwa, ina dirisha kubwa kabisa kama unavyoona. Sitting room kubwa kabisa ya kibabe kama unavyoona, bati za nini, mbao za kupika. Unaona? Sitting room ni kubwa kabisa. Kama una seti zako ndogo huwezi kuijaza. Hii hapa ni dining room kama unavyoona mbele yako. Hii hapa ni dining room na dirisha kubwa kabisa kama unavyoziona, dirisha tatu. Hii dining. Hii ni sitting room yetu kubwa kabisa. Mazingira mazuri kama unavyoona. Sitting room kubwa ya kibabe. Nyumba chini imepigwa mkanda, mkanda kabisa wa zege kama unavyoona. Nyumba hii haijalipuliwa, imejengwa kajenga engineer kabisa. Hili tunaloona hapa ni jiko, jiko ni kubwa kabisa. Jiko kama sebule, hiyo sebule yenyewe ni kubwa zaidi, lakini jiko ni kubwa kama unavyoona, jiko ni kubwa kubwa sana. Hii ni jiko kama unavyoliona ndugu wateja, jiko kubwa kabisa. Yapo store, store ni kubwa kabisa, bonge la store kubwa kabisa. Hiyo store yake hiyo. Wapo ukumbi mkubwa kabisa, ukumbi wa kibabe kama mnavyoona. Na hizi ni kokoto zimeshindiliwa chini kwa ajili ya kupiga lafu floor kama unavyoona. Hapa ni chumba cha kwanza na pia kimeshindiliwa na kokoto kwa ajili ya kupiga zege lafu floor ya chini. Hapa ni sehemu ya kusomea watoto kama unavyoona, ni sehemu ya kusomea watoto. Iki hapa ni chumba cha kwanza, chumba cha kwanza cha watoto hichi hapo kama unavyokiona, kimeshindiliwa zege mpaka chini, kina madirisha makubwa mawili. Chumba cha watoto hicho, choo cha public hicho, public toilet kama unavyokiona ni kikubwa kabisa. Hapa chumba cha pili cha watoto. Chumba cha tatu master kikubwa hiki. Hii ni master kubwa, master baba na mama, ni kubwa kabisa na shapigwa kokoto chini za kushindilia bado kupiga alafu floor. Nyumba ni kali ndugu wateja, na hii ni master yake. Master ni kubwa kabisa, imeenda hewani kama unavyoona, mazingira mazuri kabisa. Hii ni master kubwa kabisa.
Hilo kalo la choo dogo kama unavyoliona, bado kufunika. Nyumba ina nafasi nyuma kubwa kabisa kama unavyoona mazingira yake. Ili hapo ni shimo la choo kubwa, imejengewa na kokoto na mawe kabisa, huwezi kujaza hilo shimo, na nafasi yake mpaka kwenye kigingi kile pale na mpaka kule. Na hapo kuna kalo, kama utahitaji kufanya swimming pool utafanya swimming pool hapo, nafasi kubwa ya kutosha, hata gari ndogo zinaingia, gari tano zinaingia, na tofali zake hizi hapo zilizobaki. Jengo zuri kabisa kwa thamani ya shilingi milioni 19 ya Kitanzania. Mmoja kwa huku fence ishapigwa, unaunganisha tu, tabaki pande tatu, pande moja fence ishapigwa. Haya ndio mazingira yake kwa nyuma, tunaona nyumba yetu ni hapo, bati ya alafu nyeusi. Haya ni mazingira yake ya majirani, mazingira mazuri kabisa kama unavyoona. Ha? Ha?